Kwa kweli tumeshukuru kwa sababu tulikuwa tunajua kuwa Watanzania wana tatizo la mbegu. Mbegu hazionekani, mbegu bei ghali, mbegu sio bora. Kwa hiyo kamati yangu ya kilimo, mifugo na maji leo imetembelea ASA ambayo ni wakala wa mbegu na imemalizia kutembelea TOSCI ambao wanashughulika na ubora wa mbegu. Kwa hiyo kwenye kujumuisha kwetu tumeona kuwa tutawasaidia kwenye matatizo yote ambayo wanabaini, hasa kwa upande wa umwagiliaji, kwa upande wa utafiti na kwa upande wa hizo mbegu, kusudi tuweze kupata mbegu bora kwa bei ambayo ni ya kweli na mbegu ambazo zinaweza kupatikana kwa urahisi, kwani tunajua kilimo ni mbegu na mbegu ni mbegu bora, na hizo mbegu bora lazima hasa kilimo kukibadilisha tuwe na umwagiliaji. Na tumeona kwa matatizo mengine ya uzalishaji wa mbegu ni umwagiliaji. Kwa hiyo tukisaidia kwa upande wa kuwatetea kwenye bajeti ya umwagiliaji, na yenyewe itakuwa nzuri. Unaona kama ASA hawana fedha za kutosha, bajeti ya kutosha, TOSCI hawana bajeti ya kutosha. Kwa hiyo itasaidia sana kwa upande wa huko. Na kitu kingine ni wagani. Unaona kuwa hawatoshi. Kwa mfano kama ukienda TOSCI lazima watembelee mashamba ya mbegu. Wakienda kutembelea mashamba ya mbegu ni nchi nzima. Kwa hiyo hawatoshi, na yenyewe lazima tuishughulikie na yenyewe tuione, tuweze kusaidia, hasa tuweze kubadilisha kilimo. Kilimo ni umwagiliaji, kilimo ni mbegu, kanuni bora za kilimo lazima zote zitumike pamoja na utafiti. Kwa hiyo hivyo vyote ndivyo tumechukulia kuwa lazima tuviangalie kama kamati ya kilimo kabla hatujamaliza miaka yetu mitano, kilimo kiwe kimesonga mbele, hasa tumeweza kuzalisha mbegu zetu za kutosha hapa Tanzania kuliko kuagiza mbegu kutoka nje, na hasa mbegu za mafuta ikiwepo alizeti pamoja na mchikichi. Na wananchi wengi wanapenda kulima mbegu za alizeti lakini hawazipati. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza tatizo lote. Kwa hiyo tumekubaliana na serikali tufanye hiyo kazi. Asante sana na washukuru.